Tomorrow in page 4 and 5, just make sure you get yourself a copy to get that and many more stories. Well, moving on, President William Ruto's point man in Ukambani and Mwala, MP Vincent Kawaya, has said the head of state is delivering development fairly and without discrimination, following the government's move to advertise the construction of the Kyuso-Tseikuru Road. Speaking in his constituency, Kawaya said the decision to construct the road, despite it leading to the home area of former Vice President and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, demonstrates President Ruto's commitment to inclusive development.
Barabara ya Kanduya kwenda kule Kyuso imekuwa advertised kwa sababu ni rais ambaye he doesn't discriminate. Ni rais ambaye anajali kila mtu. Najua kuna wengine wamekuwa wanapiga kelele sana na mmewaona hata kwa region yetu, na ndio sababu juzi nikasema charity begins at home. Kama wewe hujafanya kazi yoyote katika kijiji chako, you do not deserve to be elected to serve anywhere in the country, kwa sababu hautaweza. Kama huwezi saidia kwa boma yako, kama huwezi saidia kwa watu wako kama hawa, hautaweza kusaidia wengine. Na ndio sababu nataka nimshukuru rais. Najua amefanya mabarabara mengi, lakini kwa leo pia leo ndio mwisho kabisa, kwa sababu inaenda kusaidia jamaa ambaye alikuwa kwa uongozi kwa miaka mingi akashindwa kujiwekea barabara. Sasa leo rais wetu amesema hata yeye awekewe barabara iende kwake.